Mimi sikutegemea kama ungekubali. Nilikutafuta sana toka mara ya kwanza nimekuona Fish Banks.
Kweli? Kwani sasa hukunifuata siku ile ile?
Ah, niliona kama vile sijui ungenifikiriaje, ungeona huyo jamaa vipi. So nikaamua nitulie.
Amna, usiusemee moyo wa mtu. Mimi mwenyewe nilitamani uniambie neno siku ile ile.
Kwa mimi nilisogeza bahati mbele. Eh?
So sana.
Ah.
Mimi mwenyewe nakuwa nakumisi unapokuwa mbali.
Kweli.
Kwa lipi zuri ulilokuwa nalo?
Ina maana kulia kote kule kilikuwa ni nini iko?
Holiday, sikutegemea kama unaweza kunifanyia vitu kama hivi. Tena mbele ya macho yangu.
Lizi, Lizi, nisikilize kwanza. Lizi.
Nimesema niache vipi?
Mwisho wa siku yule mwanaume nani huyu Holiday anapenda kumbe wanawake wafupi wenye nyama nyama kidogo, wembamba hawapendi. Umeona?
Umeona sasa? Sasa mimi nipo karibu na Elizabeth.
Swali na kweli gani wakati anachokifanya Holiday na unaweza kufanya hivyo hivyo?
Hayo ni ya kwako sasa. Alafu chengine usinifanishe mimi na Holiday.
Kwanza kwa niambie niko peke yangu kwenye mapenzi yako.
Hivi leo utaenda kwenye maombi vijana?
Kwa nini nikose? Hata katika Biblia Mathayo 6:33 nasema, tafuteni kwanza ufalme mbinguni na mengine mtapewa. Nini, niko vizuri?
Unavyosoma Biblia kama baba mchungaji vile.
Unataka nikupe mstari mwingine kwenye Biblia? Kuonesha. Wimbo ulio bora mstari wa 3. Unasema hivi: usiku kitandani nalimtafuta mpendwa wa nafsi yangu, nalimtafuta na nisimpate. Nikasema haya, niondoke nizunguke mjini katika njia zake za viwanjani, nimtafute mpendwa wa nafsi yangu, nikamtafuta na nisimpate.
Mpaka mashairi ya wimbo ulio bora unayajua.
Niko vizuri.
Sasa nipatie basi kidogo. Kuna kitu ulitaka kuniambia, naona ikashindikana na ukaenda kwenye muziki.
Ah, si unajua mambo ya ujana nice.
Cheo. Hivi huwa unasali?
Kanisani naenda.
Kwenda kanisani sio tatizo. Unahitajika umkabidhi Mungu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na hivi ulishawahi kujiuliza kwamba ni mangapi amewahi kukupungukia akakupatia kwa wakati?
Kweli, lakini unachosema.
Sasa unahitajika umrudie Mungu kikamilifu.
Najitahidi nice, lakini si unajua ujana nao ni kikwazo.
Usisingizie ujana. Mungu anahitaji vijana tumtumikie tukiwa na nguvu.
Nitajitahidi lakini nitakuoa.
Hivi Mariamu, umesikia swala kurudiwa kwa mtihani?
Eh, nimesikia na nimetumia message. Wewe ulikuwa busy na simu yako?
Sio hivyo Mariamu, nilikuwa na edit ile picha yako.
Unanidanganya. Eti umeshaona mimi ni mtoto mdogo basi nadanganyika kirahisi?
Hii hapa angalia basi wami. Mimi kazi yangu ni photography. Ni photographer na nimefanya kazi na karibia ma celebrity wote. Kwa hiyo nina fan base kubwa sana.
Umesha sign tayari?
Kipindi gani hicho?
Kilichopita. Business communication.
Bado. Naomba.
Hey, Monica, ushafanya maandalizi ya kutosha?
Mama.